You guys, yani mpaka semaji la vijana aongee ndo mridhike. Yani semaji la vijana nikishaongea ndo mnaridhika. Guys, mechi imeisha ya Simba na Dodoma Jiji. Ilikuwa bonge ya game, tough game. Kuna watu naona kwenye mitandao, kuna watu mmeshaanza kunitagi, kuna watu mmeshaanza kusema ya kwamba inakuwaje ile ni penalty. Ile ya Mpanzu inakuwaje ni penalty? Hajaguswa, hajafanya nini? Ngoja niwaambieni kitu moja. Sheria ya mpira inasema hivi. Kuna kitu inaitwa obstruction. Obstruction. Watu wenye uelewa mpira wananielewa hapa. Maanake sitaki kuzungumza kila mtu. Nazungumza na yule ananielewa. Kuna kitu inaitwa obstruction. Obstruction, unaweza usiguse mpira lakini ukawa umeharibu movement ya yule mtu ambaye anatakiwa kunufaika na ule mpira. Hiyo ndio kitu inaitwa obstruction. Na ukishafanya obstruction kinachofuata ni foul. Kuna watu kamera zinasogea mbele zinaonyesha kwamba kweli Elie Mpanzu huenda hajaguswa. Lakini je, ule mwili ashumu Elie Mpanzu anasimama, ule mwili unagonga wapi? Ule mwili unagonga wapi? Guys, tuko kwenye resi za kila mtu kutafuta point 3 kwenye hizi timu kubwa, lakini tupunguze miemko. Punguzeni miemko kwa sababu kuna watu mtajikuta mnaumia. Kuna watu mtajikuta kila tukio mnaliona ni si sahihi kwa sababu fulani ndo kapewa. So, ile it was very very clear penalty kwa sababu yule kipa ameenda kuingia kwenye miguu ya Elie Mpanzu. Yule Elie Mpanzu angewezaje kugusa mpira, kutapu mpira, afu the same same time amruke kipa? Angewezaje? Ni kitu ambacho kisingewezekana. So, ile it was a clear clear penalty. Hongereni Simba, mmeondoka na point 3. Mmekaa kileleni. Waombeeni hao ndugu zenu na nyinyi wapoteza au wadraw, kwa sababu kaa kileleni kama status nao sio sahihi sahihi. Sawa guys, huwa mimi najihusisha na hivi vitu. Please, una kitu cha kuweza kuniofa, niofe na mimi nitakuofa.
Umetoa nje, lakini umeotelekezwa lango la Mashujaa.
Naitwa Semaji la Vijana. Kama una hoja ya msingi, njoo. Ukitukana utaona pointi yako kutukana.